Mimi naitwa Restituta Gabaseki Malima, ni mkazi wa hapa Nyarusuria. Kwa kweli hili tukio limetushtusha sana na limetuumiza sana wana Nyarusuria wote, kwa sababu ilikuwa usiku wa manane, tumeshtuliwa tu ghafla usingizini kwamba nyumba inaungua. Basi baada ya kusikia yowe, watu wanapiga yowe, ndio tukakimbia kuja kushuhudia hili tukio, tukifikiria labda jirani aliyetokewa na tukio la moto inawezekana labda yuko nje, tukamtafuta hatukuweza kumuona. Basi katika kutomuona tukajua yumo ndani, lakini baadaye zima moto limekuja, limezima moto, limejitahidi kwa kweli, wamejitahidi sana. Basi ndio tukawa tumesubirisha, ndio wakasema tayari wako ndani wote, familia nzima, mume na mke na mtoto wameshafariki.
Mimi naitwa Lea Charles Obunde. Mimi ni mkazi wa mtaa wa Nyarusuria. Mara nyingi marehemu Rochi amekuwa akiripoti TANESCO kwamba nyumba yake ina shoti. Wanakuja saa zingine wanasema wamesahau spana. Kuna duka liko hapa jirani, saa zingine wanaweza kusema tunaomba pisipisi, mara sisi tunaomba nini. Sasa hivyo vitu kweli ni wakuja kuomba kwa jirani? Wao kama mafundi inatakiwa wanakuja wamekamilika. Walikuwa wanajua kabisa huu mji una shida ya shoti ya umeme. Na sio mara ya kwanza, mpaka marehemu anakata roho, mpaka jana umeme ulikuwa hauwaki ndani ya nyumba yake. Yaani tunashangaa sasa usiku tunaamshwa saa 9 kwamba mji unaungua. Ni kwamba shoti imeanzia labda kwenye nguzo, hatuwezi kujua. Baka wao wenyewe wamekuja hiyo saa 11 baada ya kuwa tumepiga simu zao sana wakawa wapokei. Mpaka mapolisi wenyewe wakawafuata kuwaambia jamani, zimeni kule Nyarusuria kuna shoti ya umeme. Wamekuja wanapanda nguzo, wanasema kwamba hiyo nguzo yao sio imara. Wakaenda kupanda ile ya jirani pale. Ndo wakaenda kupanda hapo ndo wakajua kuzima. Kwa hiyo shida yetu sisi TANESCO pia wajue namna ya kutusaidia wananchi huku tunapokuwa tunapeleka shida zetu, wawe wepesi kutusikiliza. Tukienda kuwaambia jamani, labda kuna miti imelalia nyaya, wawe wepesi wa kusogea. Kama hawana uwezo wa kutusaidia, wanatuambia hata sisi tunajiokoa wenyewe kwa pesa zetu, tunawapa wanatusaidia, kuliko kuacha mpaka mtu anakata roho. Hayo ndio ya kwangu.
Naitwa Mrakibu Mwandamizi Augustine Magere, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara. Ndugu wananchi, mnamo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2026 siku ya Jumatatu majira ya saa 10 usiku nilipokea taarifa ya wito wa moto katika mtaa wa Nyarusururia kata ya Lwamlimi wilaya ya Musoma. Na moto huo, baada ya kupokea taarifa hiyo, kikosi cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa weledi kikafika kwa wakati, kikaanza kukabiliana na tukio hilo la kuzima moto. Nyumba inakadiriwa ilikuwa na vyumba 8, lakini ni sehemu mbili ambazo upande mmoja alikuwa anakaa wapangaji na upande mwingine pia alikuwa anakaa wapangaji. Katika vyumba vilivyoteketea vyote ni vyumba 4 na 4 vimeweza kuokolewa. Sambamba na hilo, kumetokea madhara ya vifo, ambako kumetokea vifo vya watu watatu, ambaye ni baba mwenye nyumba ambaye alitambulika kwa jina la Loch Shabani Mkole, miaka 39, ni kabila lake ni Mkwele. Yeye ni meneja wa ubora wa maji mkoa wa Mara. Lakini kifo cha pili imetambulika mama ambaye ni mke wake Mariam George Msigwa, yeye anakadiriwa kuwa na miaka 34, kabila lake ni Mbena. Lakini kifo cha tatu ni mtoto anatambulika kwa jina la Loch Mkole ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 4, ni mtoto wa kiume. Na chanzo cha moto bado uchunguzi unaendelea, lakini taarifa tu zilichelewa kufika katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo tutakapokuwa tumegundua chanzo cha moto tutawajulisheni. Nitoe rai na pole kwamba wakati inapokuwa imetokea majanga kama haya, tunahitaji wananchi wapige namba ya dharura ambayo ni 114. Lakini tunawashukuru wananchi wa eneo hili, wamekuwa bega kwa bega kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na vikosi vingine ambavyo ni Jeshi la Polisi, TANESCO na wadau wengine wa mamlaka ya maji. Tumeweza kudhibiti moto huu usiweze kuendelea sehemu nyingine, lakini kumetokea vifo ambao tunatoa pole kwa familia hii na kwa wanamsoma wote. Asanteni.
Nitumie fursa hii kuwapa pole ndugu, jamaa na wafiwa wote, lakini kikubwa hili jambo ambalo limetokea leo, changamoto ya moto ambapo umeathiri Si tu nyumba, lakini kubwa umeathiri na umetoa uhai na maisha ya wapendwa wetu. Jambo hili kwa taarifa limetokea usiku wa kuamkia leo tarehe 5, ambapo moto umeathiri na umeleta majanga kwa familia. Naambiwa kwamba watu watatu wa familia moja, maana ya mume, mke pamoja na mtoto wa miaka 4 wamepoteza maisha. Sisi kama serikali ya wilaya tumepokea jambo hili kwa mshtuko, tumepokea jambo hili kwa masikitiko makubwa, lakini jambo hili limetokea linatukumbusha pia. Nami niendelee kutoa rai kwa wanamsoma wote kuendelea kuwa makini katika hali zote, lakini kubwa vyombo vya dola hususan jeshi la zimamoto na vyombo vingine kwa umoja na kwa ushirikiano wanaendelea kufanyia kazi, hasa kubaini chanzo hasa ni nini, na baada ya hapo manake tutaendelea kutoa wito, lakini baada ya kupata chanzo manake itatupa pia dira na mwelekeo wa nini hasa tunachoweza kukifanya kwa pamoja. Kwa muda huu niwaombe wanamsoma wote, hususani wananchi wa kata hii ya Rwamlimi, tuendelee kuwa watulivu wakati serikali inaendelea kufanyia kazi jambo hili ambalo lililotokea. Kwa kweli ni jambo ambalo linahuzunisha, linasikitisha, na tumeambiwa huyu ndugu yetu hasa mume alikuwa ni mtumishi wa umma, mtumishi wa serikali, na ni pigo kwa familia yake, lakini pigo kwa watumishi wote, lakini zaidi ni pigo kwa wananchi wa Musoma. Kwa hiyo tuzidi kumwombea na tuzidi kuwaombea wote ambao Mwenyezi Mungu amewachukua. Mimi nitoe tu rai na nisisitize kwa wananchi wetu wa Musoma tuendelee kuwa watulivu, lakini kubwa kuendelea kuwaombea ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki. Nami kama kiongozi wa serikali kwa kushirikiana na kamati ya usalama pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mara, anawapeni pole kwa hili tukio ambalo lililotokea. Anawapeni pole na anawaambia kwamba yuko pamoja na nyinyi katika tukio hili, lakini tuko hapa pamoja na kamati ya usalama ya wilaya na mkoa kwa kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo niwaombe wanamsoma wote tuwe wavumilivu, lakini tuendelee kufata maelekezo ambayo yanatolewa na vyombo vya dola, lakini na taasisi nyingine za serikali.